Na mabingwa watetezi Moi High School Mbiruri walihifadhi ubingwa wa soka kwa wavulana katika kaunti ya Embu baada ya kushinda St Pauls Kevote pamoja bao 1-0 kwenye fainali kali iliyochezwa katika uwanja wa chuo kikuu cha Embu. Katika kitengo cha wasichana, shule ya upili ya Kangaru ilinyakua ubingwa huo baada ya kuilemea Archangels Kanyweri mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare tasa katika muda wa kawaida.
Mabingwa mara mbili Moi High School Mbiruri walinyakua kombe lao la tatu la kaunti ya Embu baada ya kuwashinda wakinzani wa wajadi St Pauls Kevote bao 1-0 kwenye fainali kali. Ushindi huo uliendeleza msururu wa matokeo bora wa Moi High School Mbiruri katika soka ya vulana. Katika kitengo cha wasichana, shule ya upili ya Kangaru walinyakua kombe hilo baada ya kuilemea Archangels Kanyweri mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare tasa katika muda wa kawaida. Katika mpira wa wavu, shule ya wavulana ya Kamoto ilishinda Kangaru seti 3-0 za 25-19, 25-17 na 25-14 kwenye fainali, huku shule ya wasichana ya St Anne's Keriare ikiilemea Ngonyomo seti 3-0 za 25-18, 25-22 na 25-17.
Kulingana na mwaka yenye tulikuwa juu, mwaka ya jana, naweza sema timu zote kutoka kwa sub county and the county, even hata kwa zonals, timu zote tunaona walikuwa wameprepare vizuri, lakini vijana wangu walijiandaa kweli kweli. Tumepiga zoezi ya na tunashukuru Mungu hatujapoteza game yoyote.
Ni achievement kidogo, hata kama tulikuwa tunatarajia kutoka kwa finali, tulikuwa tuna hope tutaenda hadi regionals. The last time St. Paul's tulikuwa kwa finali kama hii ilikuwa in 2018. So it is since 2018, hizo ni miaka 5 hatujakuwa kwa county games, tulikuwa tu tunagongwa zonals.
We want to thank also St. Paul's Kevote. It was a worthy opponent, but we were better than them. And we have won all the matches. We only drew in one. We have done a lot of investment in this team. Our coaches had sleepless nights. Na tunawashukuru wote.
Washindi watawakilisha kaunti ya Embu kwenye mashindano ya eneo la Mashariki yatakayoandaliwa kaunti ya Machakos juma lijalo.